Anayependa kutembea peku peku.
Peku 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 peku.
Mtu anayetembea polepole.
Ai, excuse, peku peku ndio nini?
Sana sana siku za nyuma watu walikuwa wanaipenda sana ile kutembea, ni kama hawafai viatu.
Anatembea haraka haraka.
Ni mtu mwenye anapenda kutembea kwa maringo na majifuno na madaha.
Mtu akitaka kutembea peku peku anatembea polepole tu, si kuenda mbio.
Kawaida tunajua ni kule kutembea bila viatu, hasa kwa kutibu magonjwa fulani.
Ile mwendo ya aste aste tu polepole.
Mtu ambaye anatembea kwa madaha ama kwa maringo, yani mtu anayejiona yeye kama yeye, hakuna mwingine anayempiku.
Ni kutembea pa pa pa.
Hatari sana.
Kutembea pa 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 pa.
Pa chap chap.
Kutembea pekupeku ni kutembea vipi, Munene?
Kwa wale ambao wana wazazi waliosoma zamani na wakakwambia walikuwa maskini sana, kwamba walikuwa wanakwenda shule bila viatu. Hicho kitendo cha kutembea mguu tupu kama wanavyosema ndio kwenda peku peku.
Yani huna ndula kama wanavyosema mtaani, unatembea bila kitu. Na kuna watu wanafanya Sawa sawa, nimerekebisha.
bila kitu mguuni.
Na wapo watu wadungwi hata na miba, rafiki yangu, bila viatu na hakuna miba unaingia kwenye mguu.
Na ni vyote viwili, sio kimoja. Unajua kuna mshukiwa alishikwa wiki iliyopita kwa sababu alikuwa na kimoja tu. Huyo
yule akarusha. Okay. Nyie wacheni hiyo.
Huyo hakuwa pekupeku.
Tusiende hapa.
Hakuwa pekupeku.
Bakari, kuna maana ya pili ya pekupeku. Ni mtu wa aina gani?
Mtu ambaye anafanya mambo bila ya kuzingatia matokeo yake. Ukifanya jambo ambalo huna hakika nalo na hutaki kujua kama watu watakuchukuliaje, kama italeta maafa kwenye jamii ama vinginevyo, basi pia ni mtu ambaye anakuwa na peku.
Aha. Mtu ambaye anatoa maneno kutoka sehemu moja anapeleka kwingine, yani kama mdaku vile.
Bila shaka.
Aha. Haya, na kuna neno lingine hapa, mbuaji. Mbuaji linamaanisha nini?
Mbuaji ni mtu ambaye ni katili, muuaji. Mfano ambao nitautoa, wiki kadhaa zilizopita kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa anawaua wasichana kwa kuwabaka na kuwatupa msituni, kisha anakwenda mazishi kama muombolezaji wa kawaida. Alifanya hivyo mara tatu kabla hajashikwa. Mtu yeyote ambaye ni katili, muuaji, ni mbuaji. Bas.
Hai. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Naarifiwa tuko naye Mary kutoka Kiambu. Mary, hujambo?
Jambo.
Karibu kwenye Nipe Nikupe. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Haya.
Mary.
Yes.
Leo mimi nataka tubadilishane maneno ya wadudu kwa Kiswahili.
Sawa.
Kama kwa mfano jana kwetu kumenyesha, wakatoka kumbikumbi.
Kuna kupe.
Na hao kumbikumbe walitoka kwenye wadudu ambao wanapenda kula mbao sana, mchwa.
Kunguni.
Ehe. Kuna mnyama anaitwa mbung'o. Akikuuma unapata malale.
Nungunungu.
Mdudu. Ehe. Kerengende, unakaona kana baba wa manne, dragonfly. Anaitwa kerengende.
Mende.
Usiku kuna kamnyama keusi kamdudu keusi kana kupiga kelele chiri chiri chiri. Wanakaita chenene ama nyenje.
Yaani hujawahi kuumwa na mbu, Mary?
Ama na siafu.
Kuna chawa.
Na mtu ambaye kwao ni kucha mguu, kwao si kusafi, anashikwa na nini kwenye mguu ili aitoe kwa uchungu? Ni funza.
Ama tekenya.
Ama tekenya.
Haya, asante sana Mary kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo na waasa wa Kenya. Nasema wa Kenya tupendaneni, chuki sio jambo jema. Nakwenda kama mtakavyolisikia.
Leo natoa nasaha kwenu Wakenya wenzangu, naongea kwa furaha, moyoni nina uchungu. Nisemacho si mzaha, bora turudi kwa Mungu. Wakenya tupendaneni, chuki sio jambo jema. Waume kwa wanawake, chuki imejaa tele. Majumbani kwa makeke, viroja na makelele. Yawabidi warauke wazikimbie kengele. Wakenya tupendaneni, chuki sio jambo jema. Naomba wanasiasa msianze uhasama, msitoe toe pesa kupalilia na kama. Tumeona vingi visa hadi watu wanahama. Wakenya tupendaneni, chuki sio jambo jema. Msitumike vijana kusababisha vurugu. Kitwa sema hapana kuingia sungusungu. Jifunze kuwa mngwana na usiwe bangu bangu. Wakenya tupendaneni, chuki sio jambo jema. Hata na nyinyi polisi punguzeni miemko. Mkifanya udadisi msile huku na huko. Ukiletewa utesi fanya haki kwa mwenzako. Wakenya tupendaneni, chuki sio jambo jema. Wakenya tupendaneni, chuki sio jambo jema.
Naam, Bakari, kuna haya maneno mawili ambayo umetumia, makeke na bangu bangu, yanamaanisha nini?
Ndio. Makeke ni kasi ya kufanya kitu bila vipimo. Wakati mwingine unakuta mtu anafanya maamuzi nyumbani, mwenzio kakosea kidogo tu, kidogo kiduchu, lakini wewe unalifanya jambo hilo dogo linakuwa kubwa. Kwa hivyo unaunda makeke pasipo haja.
Aha.
Bangu bangu ni mtu anayefanya kitu bila kutumia akili ya kuzaliwa.
Aha.
Na unasikia Waingereza hata wanasema common sense is not common to everybody.
Aha. Kwa hivyo kina nani hao ni bangu bangu?
Wakati mwingine sasa watu hawa watu wanaopatia watu pesa kama nilivyosema kwenye shairi kina nani?
Ndio bangu bangu.
Sikuwaita hivyo,
Bakari, ushasema.
Mashirima waja nayo wewe.
Ushasema Bakari, ushasema.
Sijasema lolote. Lakini kwa kweli ni nini ambacho kilikuvutia ukatunga shairi hili hii leo?
Yapo mambo ambayo yanatendeka kwa kweli ya chuki chuki sana. Wakenya wamekuwa na hasira, wamekuwa na ubaya, wamekuwa na chuki, yani hawana upendo baina yao. Kwa hivyo mimi nikaona hili swala wana mwanasiasa. Kuna kisa kilichotokea juzi ambacho wamekufa Wakenya wa kawaida, ashakumsima tusi, huo ndio ukweli. Hakuna mtu aliyetoa salamu za rambirambi. Amekufa kiongozi mwingine, kila mtu mtandaoni. Hey. Kwa kweli hakuna mtu anayependa jambo bovu, lakini kwa wakati mwingine tutafute haki.
Kwa hivyo viongozi pia watoe mfano.
Hebu wekeni mapanga chini, tulieni kidogo, acheni makeke.
Haya.
Inakuwa vizuri zaidi.
Sawa sawa, asante sana Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Mtazamaji, naitwa Mashirima Kapombe na kutakia wikendi njema.